Nyuma ukaacha wazee. Wazee ndio wenye mji.
Ila wazee wa Yanga wana nguvu zaidi.
Ila hakuna kijiji kinachokosa wazee, hiyo amini nakwambia. Hakuna kijiji kinachokosa wazee, na maneno ya wazee huwa yanaheshimiwa. Hawa wazee wamesema, hawa wazee sio mara yao ya kwanza. Wakati Yanga inapitia kwenye kipindi cha mpasuko mpasuko ile Cha bakuli, wazee walikuwa wanajitokeza na walikuwa wanazungumza.
Cha bakuli. Walikuwa wanabeba bakuli.
Wazee waheshimiwe, maneno ya wazee yasikilizwe, yanatija. Na mimi na imani mpaka wazee wanafikia hatua ya kuita press kwenye ofisi za klabu. Wamepata baraka za rais. Haiwezekani rais akawa hajui, rais wa klabu akawa hajui. Mimi na imani kabisa hata afisa habari, kitengo cha habari na mawasiliano cha klabu ya Yanga kilikuwa kinajua kila kitu. Ukitaka kujiuliza kwenye kwamba walikuwa wafahamu, ina maana hata hizi content za masuala ya nani zisingekuwa zimepandishwa kwenye mitandao, kwenye WhatsApp channel yao ya Yanga. Wamepandisha, wameweka hii habari ya nani, habari ya wazee, na habari picha inamuonyesha kabisa yuko pale Ally Kamwe na mzee wa Yanga mmojawapo, imeandikwa kabisa na caption pale. Ina maana hichi kitu kina baraka na wanafahamu, na kama ingekuwa hivyo ina maana uongozi ulikuwa haujui. Na wenyewe wameshasema kwamba wanaitaka kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga waje na majibu. Mimi na imani mpaka hapa tulipofikia kamati tendaji bado imeshikilia msimamo wake. Naungana na wewe Mwayombo, ili mpira uwe na heshima, ili mpira uheshimike. Hii kufungiwa mwamuzi miezi 6, nataka ifike wakati mwamuzi afungiwe miaka 3 ili mpira urudi kwenye heshima yake. Tutazame mpira, mtu ashinde kihalali, mtu adraw kihalali, mtu afungwe kihalali. Wasipeleke timu tarehe 15. Kama hizo alama 15 wamekubali kukatwa, wache wakati. Kwani wakikatwa alama 15 wanashuka daraja? Si hawashuki daraja. Na hata hizo mechi ngapi wasizocheza kwa wanashuka daraja. Na sasa